Kumbe mwanadada Cassie ndiye anayemsagia kunguni msanii wa Marekani P Diddy. Msanii P Diddy baada ya kusachiwa na kukaguliwa kwenye nyumba yake na maofisa wa usalama wa Marekani, wengi wakidai kwamba kosa hawalijui ni lipi ambalo alifanya msanii huyo mpaka akaenda kukaguliwa na kuamua kutoroka nchini mwake. Kumbe Cassie ndiye anamsagia kunguni Diddy. Imeripotiwa kwamba mwanadada huyo ambaye ni mpenzi wa zamani wa P Diddy anashirikiana na maofisa wa usalama wa FBI kwa ajili ya uchunguzi dhidi ya rapa huyo. Cassie ni miongoni mwa mashahidi ambao maafisa wa usalama wanamtumia na kumfanyia naye kazi pamoja kwa wiki kadhaa sasa. Mwimbaji huyo wa zamani wa Bad Boy Records ndiye alifungua msururu wa kesi za unyanyasaji wa kingono dhidi ya P Diddy mara baada ya kumfungulia mashtaka hayo mwaka jana. P Diddy yeye anatuhumiwa kwa mashtaka ambayo mwanadada huyo alimfungulia akidaiwa kwamba anajihusisha na unyanyasaji wa kingono, huku wengi wakidai kwamba anajihusisha na unyanyasaji wa kingono wa jinsia moja, ambapo baada ya kufunguliwa kesi hizo ambazo ni nyingi na mwanadada huyo, ndipo ambapo maafisa usalama wa Marekani FBI walipoweza kwenda kupekua kwenye nyumba ya P Diddy, ambapo katika hiyo nyumba P Diddy alivyoshtuka akaweza kutoroka kwa kupanda private jet yake na kuelekea kwenye visiwa vya Kabiria, ambako mpaka sasa inaonekana bado yupo huko huko hajarudi, kutokana na maafisa hao kuweza kumtafuta popote pale alipo kutokana na tuhuma ambazo zinamkabili kwa kipindi hiki toka ambapo amefungulia kesi na mwanadada huyo Cassie ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani. Cassie aliweza kumfungulia mashtaka hayo baada ya kuachana naye, huku akiwa amebakia kama ni ex wake ambaye ndiye amefanya yote hayo ili jamaa yetu aweze kupitia kwenye misukosuko hii ambayo anaipitia mpaka sasa. Endelea kufuatilia channel hii.